Mtazamaji wa Mpenja TV, bila shaka hujambo na natumai kwamba hali yako ni shwari popote pale ambapo ulipo. Unafahamu kwamba kinachoendelea sasa ni michezo ya kalenda ya FIFA ikipigwa kote duniani, lakini pia michezo ya kutafuta nafasi ya kufuzu kombe la dunia ikiwa inaendelea barani Afrika na huko duniani kwenye daraja la mtoano. Na tunafahamu kwamba sisi hapa nyumbani timu yetu ya taifa ya Tanzania pia ikiwa na michezo ya kirafiki, wakati huo wachezaji kadhaa wakiwa wametoka kwenye klabu mbalimbali za hapa nyumbani kwenda kuyawakilisha mataifa yao. Ni ipi faida na ni ipi hasara ya wachezaji wanapokuwa wamekwenda kuwakilisha timu yao pale ambapo wanarejea baadaye kwenye klabu zao? Unaweza kuwa unajiuliza, unaweza kuwa unatafakari kwamba vipi msimamo wa ligi waliokwenda wakirudi utabadilika. Unajiuliza pia kwamba itakuwaje kwa Simba ambaye ana mechi karibuni dhidi ya US Gendarmerie, unadhani itakuwaje? Unajiuliza hilo pia. Basi majibu tunayo hapa nikiwa na mchambuzi mahiri na bora kabisa wa soka Geofrey Mwamnyanyi. Mimi ni mwamuzi wa kati naitwa Oscar Nixon Nkembo. Hii ni Mpenja TV na nyuma ya kamera ni Albert Mringo. Karibu. Mwalimu, habari?
Salama kabisa, habari.
Safi, unaendeleaje?
Namshukuru Mungu, silalamiki kabisa kabisa.
Ulalamike. Mimi nataka kufahamu teacher, tuone kama na wao watakuwa hawalalamiki au wanalalamika. Mara kadhaa inapotokea hizi collab za timu za taifa, wachezaji wanalazimika kwenda kutumikia mataifa yao. Kwenye upande wa ligi yetu nyumbani Tanzania, vilabu vya Simba, Yanga, Azam FC, wachezaji wengi tayari wameondoka kwenda kwenye timu zao za taifa na wachache wamebaki kuendelea na program. Na mara kadhaa huwa inatokea pia wanaporejea kunakuwa na mabadiliko makubwa kiuchezaji na aina ya matokeo ambayo timu huwa zinapata. Kwanza natamani kufahamu hii huwa inasababishwa na nini?
Kuna sababu ni nyingi, lakini zinaweza kuwa kwenye makundi mawili makubwa. Moja ni sababu za kiufundi, na hapo nazungumza habari ya mifumo. Ya pili inaweza kuwa ni sababu za kwa maana ya utimamu wa mwili, kwa maana ya kwamba unazungumza habari ya fatiki, na inawezekana umetazama kwenye engo moja tu kwamba wakija wanakuwa wanapata changamoto kwenye vilabu vyao, lakini kuna wengine ambao wana improve pia, wanatoka kwenye mazingira ya timu zao za taifa wanakuwa wameimprove. Sasa hiyo inategemeana na walichokutana nacho walipokuwa wamekwenda kwenye timu za taifa. Wachezaji ambao wanakwenda kwenye timu za taifa wanakuwa ni wachezaji ambao wamechaguliwa na walimu wakitegemea au wakitazama performance zao kwenye vilabu vyao. Maana yake ni kwamba ukiona timu ya taifa inaitwa, maana yake ni cream ya wachezaji ambao wanacheza kwenye ligi husika ya Tanzania, amini ya nchi au kwenye mataifa mengine ambapo wamekuwa wanacheza. Ila kwa ujumla wake ni kwamba hao wanatazamwa kama watu wenye mchango ambao wakija wanaweza wakalibeba taifa kwenye migongo yao. Sasa wanapofika kwenye timu za taifa wanakutana na program tofauti tofauti. Moja kati ya program ambazo wanakutana nazo ni kuweka uwiano wa usawa wa miili yao, kwa maana ile fitness yao. Hapa kama timu ya taifa ina wataalamu sahihi wa kuweza kufanya hiyo leveling ya fitness, maana yake ni kwamba utapata usahihi wa wachezaji kwenye level ya fitness. Kama utapata kidogo changamoto ya kuwa na wataalamu ya kuwa ambao wanaweza kutengeneza ile equilibrium, ile balance ya fitness, maana yake ni kwamba kuna wachezaji watazidishiwa eneo la mazoezi na badala ya kuwa fiti sasa inaenda kuwa sehemu ya damage ya fitness yao ambayo imekuwako. Kwa hiyo kama watazidishiwa, maana yake hao wakitoka kauli kwenye vilabu vyao watasumbuliwa na fatiki, kwa sababu watakuwa wamebeba mzigo mkubwa nje ya vile ambavyo walipaswa kubeba. Lakini inawezekana pia wachezaji wakacheza mchezo ambao ni very intensive, kwa maana ya kuwa mchezo unaotumia nguvu, wako very aggressive, na ratiba ikawa imewapa changamoto kwa mazingira ya kwamba wanapotoka kwenye timu ya taifa wanatakiwa kurudi wayatumikie kwenye ngazi za vilabu vyao. Sasa kama walimu ambao kwenye ngazi za vilabu pia hawatogundua kwamba uimara wa kimiili kwa maana ya utimamu kwa hao wachezaji wanahitaji mapumziko, wakawatumia, ndio utakuta wanaenda kuperform kwenye hali ya chini. Lakini kama watapata muda wa kupumzika wakaweza kupata recovering session, kwa maana ya zile sessions za kurudisha utimamu wao wa mwili, wakija manake watakupa performance ya juu kwa sababu wametoka kwenye michezo ya kushindani, manake wana match fitness na wanakuja kuitumikia timu yako, wanakuja kwenye ubora. Kwa hiyo ni hali ambazo zinategemeana kwenye mazingira hayo. Inaweza kuwa ni sehemu ya uchovu au inaweza kuwa ni sehemu ya tactics. Kama ni issue za tactics, manake unazungumza mchezaji ambaye anatoka kwenye mfumo ambao wa timu yake ambao unatofautiana na mfumo anaenda kutumia kwenye ngazi ya timu ya taifa. Inawezekana kwenye timu yake akawa anacheza labda na mara nyingi anacheza kwenye labda 352, lakini ana timu ya taifa anatakiwa kucheza kwenye 442 Diamond, sio? Majukumu atakayopewa kwenye timu ya taifa labda ni tofauti na majukumu ambayo anapewa kwenye timu yake ambapo amekuwa akicheza. Kila mwalimu anatazama anaweza kupata kitu gani, anaweza kakamua kitu gani ni maximum kwa mchezaji ili kimletee faida kwenye mazingira ambayo anataka kumtumia. Kwa hiyo mwalimu wa timu ya taifa anaweza akakutazama wewe akaona okay, huyu naweza nikamchezea fullback namba 3 mathalan, lakini kwenye timu yako ukawa anacheza winga. Kwa hiyo namna ambavyo utatumika kama fullback na namna ambavyo utatumika kama winga ni vitu viwili vinatofautiana. Au akakutumia kwenye eneo la midfield wakati wewe unatumika kama center back. Kwa hiyo ukienda kucheza kwenye eneo la midfield, maana yake utakimbia kilomita nyingi, kwa sababu eneo la midfield ndio wachezaji wanakimbia kwa muda kwa kilomita nyingi kuliko maeneo mengine. Kwa hiyo ukitoka hapo ukaenda kwenye timu yako, na kama hauna ile mental switch ya kwa haraka, kwa maana ya kwamba umetoka kucheza kwenye eneo tofauti, unarudi kwenye timu yako unatakiwa ucheze kwenye position tofauti, lakini lugha yako ya mwili na akili vilikuwa vimeanza kujizamisha kwenye nafasi ambayo ulicheza kwenye timu ya taifa, lazima unaanza kupata changamoto kama mchezaji kwenye namna ya kurudi kwenye position yako ulipo kwenye klabu yako. Vinginevyo, sababu nyingine inaweza kuwa ni watu ambao unacheza nao. Unajua ukishakuwa umecheza na wachezaji wengi wanakaa zaidi na vilabu kuliko timu zao za taifa. Wanaweza wakaitwa na timu za taifa ndani ya siku 5, ndani ya wiki moja wakafanya mazoezi, lakini vilabu wanaweza kukaa navyo kwenye season nzima, kwa maana ya msimu mzima. Kuna kitu kinaitwa mutual intelligibility, kwa maana ya mawasiliano ya kufahamiana automatically kwa mchezaji ndani ya mikimbio yake, lakini pia kwenye kuwasiliana kwa maana ya lugha ya mwili wanapocheza. Mimi naweza nikawa nacheza na Oscar wewe, wakati ninakimbia na mpira, najua wakati huu kwa namna ambavyo Oscar amekuwa na speed atakuwa akajiposition na eneo fulani, au tabia ya Oscar mimi nikiwa na dribble upande huu, yeye atakimbia upande fulani. Kwa hiyo naweza nikapiga pasi hata kama sijatazama, lakini automatically unakuwa kwenye hilo eneo. Sasa hiyo ndio tunaisema ni mutual intelligibility. Ikiwa umecheza na wachezaji wengi kwenye klabu yako kwa msimu mzima, utakuwa umeshatengeneza hiyo connection ya hiyo ya mutuality na hao wachezaji kwenye klabu yako. Unapobadilika na kwenda timu ya taifa, maana yake unaenda kutengeneza mahusiano mapya. Kwa hiyo unaanza kuitafuta na ile mutual intelligibility kwa wachezaji ambao ni wageni, pengine wanacheza kwenye mataifa mengine na wewe unacheza ndani, au wao unacheza ndani, wewe unacheza nje, wewe unacheza ndani. Kwa hiyo mnaanza kuitafuta. Kwa hiyo ikishavurugika, unaporudi kwenye timu yako tena, kama una mental conversion kubwa itarudi kwa haraka, kama unapata hiyo changamoto pia itarudi pole pole. Kwa hiyo ni vitu viwili, inaweza kuwa ni physical factor ikakusababisha ukaperform vizuri au uka perform chini, au mental aspect inayosababisha uka perform zaidi juu au uka perform chini. Kwenye perform juu kwenye mental aspect tunazungumza habari ya nimekutana na nimekwenda timu ya taifa mathalan, nimekutana na timu ambayo ina wachezaji wenye ubora mkubwa kuliko timu yangu ambayo naicheza kwenye klabu yangu. Ile level ya kiushindani ninapokuwa nimeweza kuimudu, ninapokwenda kukutana na timu, ninaporudi kwenye timu yangu nakutana na timu ambazo haziko kwenye level ile ya ushindani, maana yake mimi kwangu kwenye kiuwezo kuna kitu kimeongezeka kwenye mfumo wa kucalculate na kuamuru matendo yangu ya miilini katika kutenda. Kwa hiyo ni vitu viwili ambavyo vinasababisha kupungua au kuongezeka. Ni kwenye eneo la psychological kwa maana ya mental aspect na kwenye eneo la physical aspect kwa maana ya utimamu wa mwili.
Na kwa maana hiyo tutarajie mabadiliko pale ambapo ligi itarejea, hasa kwenye eneo la msimamo. Mwananchi uko juu, Simba anafuatia pale. Manake watakaporejea kutoka kwenye timu ya taifa, tutarajie kuona mabadiliko kwenye mwenendo wa ligi.
Kwa nini unazungumza habari ya Mwananchi na Simba peke yake? Kwa sababu kuna vilabu vingi.
Manake hao ndo wanafukuzana pale juu kwenye kuwania ubingwa.
Okay, unaweza kutarajia mabadiliko kwenye msimamo mzima wa ligi, lakini sio mabadiliko pase ya kimsimamo. Unaweza kubadilika kwenye namna ambavyo timu itatoa performance yake. Kwa nini? Kwa sababu inategemeana na program ambazo vilabu vimeendelea kuwapa wachezaji ambao hawashiriki kwenye timu zao za taifa, lakini pia inategemeana na program wanazozipata wachezaji ambao wamekwenda kwenye timu zao za taifa. Ndio nimesema mwanzoni, kama wachezaji walio kwenye timu za taifa Wanaenda kupewa program ambazo zinakuwa ni kubwa zaidi, maana yake unaenda kwa overdose. Usitegemee wakirudi watakupa ufanisi ule ambao walikuwa nao mwanzo kabla ya kwenda timu ya taifa. Maana kuna kitu ambacho kimepungua au wamezidishiwa kwenye timu za taifa. Lakini kama timu ya taifa ina wataalamu ambao watawapa package sahihi, maana yake ni kwamba watarudi wakiwa wako fiti zaidi. Sasa kama watarudi wako fiti, wanakutana na wachezaji ambao hawakuwa timu ya taifa, wako kwenye utimamu sahihi kiasi gani, itategemeana na program ya watu wa fiziki walivyoiset wakati hawa wengine wako timu ya taifa, hawa wengine walikuwa wanafanya kitu gani. Kwa hiyo kama program itasetiwa vizuri, hawa ambao hawakwenda timu ya taifa wakabakia kwenye level ile ile ya fitness yao, alafu hawa wamekwenda timu ya taifa wakawa wamebaki kwenye level yao ile ya fitness yao imeongezeka, na hao waliobaki ukawatafutia michezo ya kirafiki wakatengeneza match fitness, maana yake ukija kuunganisha hii timu itabakia kwenye performance yake ile ile na pengine inaweza ikazidi. Lakini kama hao wamecheza timu ya taifa, wamefanya mazoezi vizuri, wamepata game time kwa maana ya kucheza, wameongeza ile game fitness, alafu hao wengine ambao wamebakia hawajapata match fitness japokuwa walikuwa wanafanya mazoezi, utarajie utaona kutakuwa kuna variation. Utaona hawa ambao wametoka timu ya taifa wana perform vizuri, hawa ambao walikuwa hawako kwenye timu ya taifa wanatakiwa kutafuta tena match fitness wakati ambao tayari game inaendelea. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinategemeana hasa hasa na program za technical benches walivyozitengeneza, hasa kwa watu ambao wanahusika na fitness. Na hapo unazungumzia habari ya mazoezi, unazungumzia habari ya nutrition kwa maana ya namna gani wale na namna gani ambavyo wanapaswa kujitunza wakati ambapo hawatumiki kama ambavyo wenzao wanatumika kwenye timu za taifa.
Na inawezekana pia hii ndio sababu pia na Yanga nao wameshaeleza kwamba watakuwa na mechi ya kirafiki. Maana yake tayari Profesa Nabi ameshaliona hilo kwamba kule kina Job kina Mwamnyeto wanacheza, hawa huku ambao hawajapata nafasi ya kwenda timu ya taifa wana train tu, hawajawa na nafasi ya kucheza michezo ambayo pengine itawafanya wabakie kwenye daraja moja.
Yes, Yanga wanafanya hivyo, Namungo wako Zambia wanafanya hivyo. Hatupati pengine ripoti za vilabu vingine wanafanya nini.
Azam walicheza na timu ya taifa ya Somalia
Azam wamecheza Somalia, of course bado muda unakuwa ni mwingi bado, nafikiri Azam anaweza kutengeneza mchezo mwingine.
na walisema pia watakuwa na mechi.
Na kwa mwalimu yeyote ambaye anajua kazi yake, hiko sio kitu cha kushangaza. Lazima uiache timu au uiweke muda wote timu tayari, kwa sababu sio kwamba ligi kuu imemalizika au mashindano yamemalizika. Kwa hiyo kama ligi inatakiwa kuendelea, manake na wewe lazima uwe kwenye program ya uendelevu mpaka ligi itakapomalizika. Kwa hiyo si jambo la kushangaza kwa walimu ambao wanajua kazi yao, lazima utafute match fitness kwa wachezaji. Na kutafuta match fitness maana yake lazima ucheze michezo ambayo utaipata hiyo level ya fitness ambayo unaitaka. Sio unaichukua kwa mfano ligi inacheza, timu inacheza ligi kuu, unaenda kucheza labda na mabingwa wa mkoa, ukatarajia utapata fitness ya NBC Premier League. Unaweza ukapata tu ule utimamu wa mwili kawaida na kupima patterns zako, lakini ili upate utimamu wa kiushindani ambao unakwenda kuutendea kufanyia kazi, at least upate timu ambayo ina average ya ligi kwa maana ya ule utimamu unaohitajika kwenye wachezaji wanaocheza kwenye ligi hiyo, au upate zaidi yao ili wachezaji wako wawe fiti zaidi wanaporudi kwenye ligi waweze kuweza kwenye shape nzuri ya kiushindani.
Ni wazi kwamba kila jambo linaweza kuwa na faida na hasara. Tuwagusie kidogo Simba ambao tarehe 3 watakuwa na mechi ya kimataifa. Tunafahamu kwamba wapinzani wao kwa mfano kina Asek, kina Berkane, tunafahamu kina Karim Konate na wao wako timu ya taifa na kadhalika. Sio kwa Simba peke yake ambao wachezaji wake baadhi wako timu ya taifa ya Tanzania na timu nyingine tofauti tofauti. Watakaporejea tutarajie impact ipi kwenye kikosi chao kuelekea mechi hii dhidi ya US Gendarmerie, ikiwa wachezaji kwa muda walikuwepo kwenye timu za taifa, baadhi walibakia na wanakwenda kukabiliwa na mechi ngumu kwa siku za usoni?
Watatumika kwa faida na Simba au kwa hasara na Simba, inategemea na wanafanya nini huko waliko sasa hivi. Umekwenda timu ya taifa lakini umefanya mazoezi na wenzio ukakaa haujacheza. Lugha nyepesi maana yake ni kwamba utakaa muda mrefu na hautakuwa na match fitness. Ukirudishwa kucheza kwenye mechi ya ushindani ambapo wenzio kama walipata faida ya kucheza, tutapata tu tofauti kwamba wenzio watakuwa na advantage kwa maana watakuwa na match fitness, wewe ya kwako itakuwa iko chini. Lakini kama wachezaji wa Simba wameitwa kwenye timu za taifa, tunaona kina Clatous Chota Chama wamekwenda Zambia, unazungumza kina Mohamed Hussein wameitwa timu ya taifa ya hapa, kina Aish Manula wako hapa, na wachezaji kadha wa kadha wameitwa hapa. Maana yake ni kwamba kama watatumika Ni faida kwa Simba kwenye mchezo dhidi ya US Gendarmerie. Lakini pia hata US Gendarmerie kuna wachezaji wao ambao pia wameitwa. Unachukua mchezaji kama nyota ambaye anacheza sasa hizi, Adebayo amecheza, tumeona kwenye mchezo akicheza na Mozambique na amefunga goli, na ukiangalia performance yake unaiona. Kwa hiyo kupata faida au kutokuwa na faida itategemeana wanafanya nini kwenye timu zao za taifa, kwa maana ya kwamba kutengeneza match fitness, lakini vile vile ile level ya utimamu wa mwili, kwa sababu unaweza wakatoka timu ya taifa lakini wakawa na fatigue, wametumika kwenye timu ya taifa na mchezo labda umekuwa karibu zaidi. Sasa kama wana fatigue, maana yake hawezi kukupatia performance ile ambayo unahitaji kwenye mchezo wa kiushindani. Nakumbuka huu ni mchezo ambao kwa Simba ni mchezo muhimu sana, kwa maana unahitaji kuamua wawe ni sehemu ya maamuzi ya kundi, nani anakwenda robo finali, nani haendi. Simba wakishinda automatically wanakwenda kwa point zao 10 bila kujalisha matokeo ya timu zingine yatakaaje. Kwa hiyo kwa swali lako la msingi, watapata faida au hasara ni matokeo ya wanatumika vipi au wanafanya nini kwenye timu za taifa kwa hivi sasa.
Hatuombei, lakini mara kadhaa miongoni mwa adui mkubwa kabisa wa wachezaji wa mpira wa miguu ama kazi ya aina yoyote kwa mwanadamu ni swala la majeraha. Yaani kama afya ikipata shida huwa ni changamoto sana. Unadhani ni sawa kwa namna ambavyo ratiba ya kalenda ya FIFA ilivyokuja na mechi zilivyo muhimu? Tunafahamu ile range ya saa 72 na kadhalika, lakini inapokuja swala kama hivi, mechi ngumu ziko mbeleni, watu wanalazimika kucheza huku na huku, anaweza akacheza leo ameumia, kesho kutwa mechi muhimu mtu akakosekana, watu wakashindwa kufanya vizuri.
Hiyo probability unayoipiga labda kwa Simba ni probability ambayo unatakiwa kuipiga pia kwa timu zote, kwa sababu zimetoa pia wachezaji kwenda kwenye mataifa yao. Kwa hiyo hakuna excuse kwenye hilo. Muda wa masaa 72 ambao umewekwa umekuwa calculated kiafya kwamba mchezaji atakuwa kaishapumzika na anaweza kurudisha utimamu wake wa mwili ndani ya masaa 72 na akacheza mchezo wa kiushindani. Kwa hiyo ni issue ambayo iko kwenye sayansi ya mpira wa miguu. Hakuna excuse kwamba eti masaa 72 anafatiki, hapana, sio sawa. Labda kwenye injury ni kwamba kinachoweza kutokea labda timu ya opponent wako, wachezaji wake wametoka timu ya taifa, wamebahatika kuwa fit na wewe wamekwenda wakapata changamoto ya kutokuwa fit, kwa maana wakarudi na majeraha. Hapo ndipo changamoto inapotokea. Kwa nini? Kwa sababu kama walikuwa ni wachezaji ambao ni regular starter, kwa maana kwamba wanaanza kwenye kikosi cha kwanza, utahitaji kutafuta mbadala, na kutafuta mbadala maana yake itategemeana na umekuwa ukikishepu vipi kikosi chako kwa muda mwingi ambapo umekuwa unacheza kwenye mashindano. Kama utakuwa ni uko kwenye shape ya kubadilisha wachezaji kwenye michezo ambayo umekuwa ukicheza, hautopata changamoto kubwa, kwa sababu yuko mtu ambaye una uhakika atakwenda kufanya replacement na atakupatia kitu ambacho yule aliyemiss amekuwa akikitoa, au anaweza akatoa zaidi, au si kwa umbali sana wa kiwango kile ambacho yule aliyemiss amekikosa. Lakini pia inaweza ikatokea wageni wa Simba wakawa wamepata injuries kwa wachezaji ambao wameitwa kwenye timu zao za taifa, Simba wakarudi wakawa wako fiti, kwa hiyo Simba wanaweza kuwa na advantage kubwa zaidi. Kwa hiyo ni jambo ambalo liko kwenye 50-50, lakini issue ya masaa 72 ni issue ya science, kwa maana ya football science, iko kabisa kwenye milengo au mizania ya kujua kwamba ndani ya masaa 72 mchezaji anaweza kuwa yuko fit na anaweza kucheza mchezo wa kiushindani tena, hata kama alicheza kwenye intensity ya namna gani kwenye michezo iliyomalizika.
Kwa hiyo kwa tafsiri hiyo hakuna mtu atalalamika.
Sidhani kama kuna sababu ya kulalamika. Umesajili wachezaji zaidi ya 20 na unapoachiwa dirisha la usajili, maana yake ni kwamba unatakiwa kusajili wachezaji ambao wewe unaona watafanya kazi ile ambayo umekusudia. Nje ya hapo utakuwa labda ni mwalimu mwenyewe umeshindwa kutumia rasilimali ulizonazo ili kutengeneza kukamilisha malengo ya msimu mzima uliojiwekea, kwa sababu unaposajili wachezaji tayari unakuwa na objectives, sio? Unasema mimi nataka kushiriki mashindano haya, haya, haya na haya. Kwa hiyo ili nifike kwenye ukamilifu wa vilele vya hayo mashindano, lazima niwe na wachezaji wenye quality hii, quality hii na quality hii. Kwa hiyo nikimisi hiki ninaweza kufanya replacement na hiki, ili mradi nisitoke nje ya target. Kwa hiyo kama leo utakuja kutuambia nimeshindwa kufikia target kwa sababu niliwakosa baadhi ya wachezaji, tutakuuliza wale wengine umesajili kwa sababu gani? Na kama umewasajili na haukuwatumia, pia tutakuuliza kwa nini umewasajili na hujawatumia. Pia uwepo wa dirisha dogo umekuwa ni sababu ya wewe kuweza kubadilisha kikosi chako na kurekebisha mahali ambapo pengine ulifikiri ulikosea wakati wa usajili wa dirisha kubwa. Labda ulimsajili mchezaji akiwa ni bora kwenye dirisha kubwa, lakini on the way amepata injury kubwa, hawezi kutumika tena.
Dirisha dogo ni kuja kwa ajili ya kufanya marekebisho ya sehemu ambayo unaona imepungua. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo hatarajii timu yoyote kulalamika, sio Simba wala sio US Gendarmerie kulalamika, isipokuwa tunatarajia kwamba rasilimali ulizonazo zitumie au zitumike ili kuweza kupata matokeo yale ambayo ni kusudiwa kwa kadiri ya malengo ambayo umejiwekea.
Shukrani sana Geofrey Mwamnyanyi.
Asante, karibu.
Natumai kwamba mtazamaji umepata chakula bora na kitamu, si tu chakula bora na kitamu kuhusiana na hilo. Huyu ni mchambuzi bora kabisa Geofrey Mwamnyanyi, na tumemsikia na kumtazama vizuri kabisa. Nikwambie kwamba Mpenja TV tunapewa nguvu kubwa kabisa na K4S Security. Hawa ni mabingwa wa masuala ya ulinzi, wanapatikana Instagram, watafute kama K4S Security. Lakini pia nikufahamishe kwamba tunao Merere Sportswear. Hawa ni wauzaji wa jezi original kabisa za michezo na wana print hizo jezi kwa bei nafuu kabisa. Lakini nikuambie kwamba wanapatikana maeneo ya Kariakoo, mtaa wa Mafia, Msimbazi pale. Ukifika mambo yanakuwa mazuri. Tuko pia na Robi Sportswear. Hawa ni wauzaji wa raba kali na viatu vya aina zote. Wanapatikana Kariakoo jirani na Big Bone Shell. Ukiwaona pale mambo yanakuwa madhubuti. Tuko pia na Vunja Bei. Hawa ni wauzaji na wasambazaji rasmi wa jezi za Polisi Tanzania, Tanzania Prisons na klabu ya soka ya Simba Sports. Tunao pia GF Truck and Equipment Limited, wauzaji wa malori aina ya 4 na mitambo miepesi aina ya XCMG. Mimi ni mwamuzi wa kati, naitwa Oscar Nixon. Leo silalamiki kama Geofrey Mwamnyanyi, nyuma ya kamera yuko Albert Mringo.
Hey, kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4S Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Oh, in! Wow.